Karibu Tuzo Online.
Ambazo amenipa mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi wa Simba. Tunafanya kila jitihada kuwa na usajili mzuri, kuwa na timu ambayo itakuwa ni ya ushindani na kujenga mazingira mazuri kwenu ninyi kupata burudani. Tunapenda sana tupate mashirikiano kutoka kwa kila mwana Simba pote nchini na nje ya nchi kuhakikisha kwamba maendeleo ya Simba yanapatikana kwa pamoja. Salamu zake anaomba wanasimba wote muendelee kuwa kitu kimoja, tushirikiane, timu yetu iweze kufanya vizuri. Simba ikifanya vizuri ni furaha ya wanasimba wote ambao mmefika hapa. Nisiwe mchoyo wa shukurani na washukuru sana wale wote ambao mmeweza kuhudhuria hapa. Mmetoka mbali, mmeacha shughuli zenu, mmeacha majukumu yenu na mambo yenu mengi ambayo yalistahili kuyafanya kwa wakati huu, mmekubali kuja kushiriki nasi hapa mchana huu leo. Tunawashukuru sana. Nimemsikia mtendaji mkuu akimtambulisha Sunderland. Yupo hapa Sunderland, na itatamkwa lini tutazindua jezi na tutazindua wapi, lakini ninalo jambo ambalo mimi ni salamu zangu kwako na ninalisema na wanasimba wote wakisikia. Mmetangaza utaratibu kwa wale wanunuzi wa jumla jezi 108 wakanunue. Ukinunua jezi 108 kwa bei ya rejareja ni karibu shilingi 846,000 ambayo umekubali kuirudisha kwa wauzaji wa jumla. Na kuomba kama kuna tawi ama kikundi cha wanasimba ambao wamekubali kuungana na wakatimia 108, kubali kuwauzia. Na ninyi wanasimba msikae mkilalamika. Maelezo haya yakitolewa fuateni, usilalamikie kwamba jezi imeuzwa kwa bei mbaya. Tawi moja lina wanachama zaidi ya 160, 180, 108 mkichanga zikatimia, mnaenda mnanunua katika block moja ya 108, mnaenda kugawana, kila mtu anapata saizi yake. Mkitoka kwenye tawi hilo, waliobakia kwenye tawi lingine waunganike, lakini sio ndio mfumo tena wa kuwapiga wenzenu. Mtu akitoa pesa kwa ajili ya kununua jezi, basi kubali kumpa jezi yake. Nadhani hili Sunderland amelikubali na hilo litaendelea kufanyika hivyo. Na washukuru sana, nisiwachoshe kwamba shughuli imeanza muda mrefu. Twende tujipange, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri katika msimu unaofuata. Simba ina mashindano mengi katika msimu unaokuja, tuna Super Cup na mashindano mengine ya ndani na nje ya nchi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, niwatakie heri na ziada labda nimwite mtendaji mkuu aje kusema hapa ili tuweze kufikia kwenye hatua nzuri. Asante sana.
Asante, asante sana. Mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu, tunakushukuru sana kwa maneno yako ya busara kabisa. Mimi nimesimama kufanya jambo moja dogo sana, kueleza tunaenda kufanya nini wakati wa kuzindua jezi. Ni sehemu gani ambayo ndiyo iko juu zaidi ya Afrika? Nani anaifahamu? Ni sehemu gani iko juu zaidi ya Afrika? Ni wapi? Mlima Kilimanjaro. Nawaambia rasmi hapa, jezi ya Simba itazinduliwa juu ya mlima wa Kilimanjaro. Hatufanyi vitu vidogo. Na baada ya kusema hivyo, naomba nimkabidhi vitendea kazi Ahmed, kwa sababu wenye jezi wataanza kuupanda mlima Kilimanjaro siku ya Jumatano na watakuwa kileleni siku ya Ijumaa, na Jumamosi mzigo utakuwa kwenye maduka yote yatakayotaja. Sasa Ahmed ataongoza kundi la watu watakaoenda kupeleka na kuzindua rasmi jezi juu ya mlima wa Kilimanjaro. Kwa nini mlima wa Kilimanjaro? Kwa sababu ndio sehemu ya juu zaidi ya Afrika. Hivyo ni stahiki kwa klabu kubwa Afrika kuzindua sehemu ambayo Afrika nzima inaona. Lakini mlima wa Kilimanjaro pia ndio mlima mrefu zaidi tunapokwenda kwenye free standing, yani mlima mmoja duniani.
Haujarogwa, haujarogwa
kabisa. Kwa hiyo nisizungumze mengi, siku ya burudani, naomba vitendea kazi. Ahmed ana kazi ya kupeleka jezi hizi, lakini pia atasimika bendera ya Simba juu ya mlima wa Kilimanjaro na ya Tanzania. Sunderland, unisaidie hiyo kazi, njoo hapo hapo. Na hawa wawili wote jezi zimo humu na zitalindwa. Hapana, Ijumaa saa 1 kamili usiku wale wamba watakuwa juu ya mlima wa Kilimanjaro kuzizindua jezi hizo, na sisi wote tutaziona. Tunashukuru sana Ahmed, kazi kwako sana, na tunakushukuru sana.
Au niwaonyeshe? Nasemaje? Ujue sina kifua, na tangu Onana amekuja nchini umeme unasumbua, kwa hiyo friji langu haligandishi. Niwaonyeshe au? Abasa, hamna baya wanangu. Kwa hiyo kama ambavyo mtendaji mkuu ameelezea, jezi ziko humo, pea zote tatu, alafu jezi zetu hazina mbambamba, jezi kweli, jezi ya mpira.
Sio kama zile zenye shanga kiunoni.
Faida, hebu nipe ile. Ukinunua jezi ya Simba ndindi unapewa bure.
Simba Yanga unapewa bure. Ukinunua jezi ya Simba unapewa bure. Weusi kuona.